Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia.
Nikwambia mwenyewe utakushangaa. Sasa karibu eh? Hapa ni kama nyumbani. Weka hapa, mimi mtobi mkubwa. Ah. Birut. Birut.
Haya.
Ah, wewe nayo wakaa paka jua lipige la meno.
Ah, kibibi.
Eh.
Ah, karibu.
Haya sana.
Uko salama?
Nashukuru tu, sijui wewe.
Karibu sana. Haya, kibibi mpashe.
Nakwambia nishapika nikayapakua bado kuliwa.
Santa, santa, santa. Haya, nafikiri ushamwambia bibi.
Nishamweleza kila kitu.
Ashaelewa.
Lakini ana wasiwasi kidogo.
Wasiwasi wa nini tena bibi?
Ah, mi wasiwasi wangu mi nasikia huyo bwana si ana mke mwingine tena, mke wa Kisomali, na mwanangu bado akali mdogo.
Ana mke mwingine ni wa Kisomali kweli. Huyo bwana ana mke wa Kisomali na kwao ni Garissa, kuna mahali kwaitwa Madogo. Huyo bwana usiwe na wasiwasi, nasikia kama ni pesa, pesa anazo, kula kumwaya, kula kumwaya, anajua kibibi, kula kumwaya.
Nakwambia.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Lakini sasa mi wasiwasi wangu, wajua yule mwanangu mimi namzaa na nikamlea na nikamsomesha. Sasa mimi nataka maisha yake kule ataishi kivipi?
Huyo bwana ana pesa, kula kumwaya, ana magari tena manane, magari manane na tena yote hana matairi.
Ah, hapo mimi naona wanidanganya.
Ah, bibi, sikudanganya
Yeah.
Ah,
Yaani mimi nikikwambia, mimi mwenyewe nikumbuka hali yangu nilivyokuwa. Nilikuwa hoe hai, lakini sasa niangalie nilivyo. Yule bwana yeniangalia.
tena tena bibi, hata nikwambie ndio uje kweli, yule bwana ana mali.
Itakuja kwa wewe mtoto wako.
Huyu bibi alikuwa kila kwa matanga huyu. Matangani kwa kosekani, yala matangani, yala harusini, lakini sasa yala kwake.
Sasa pale kwako kuna kile kiji TV kidogo. Kakitupe. Maana huyu bwana atakununulia TV. Mpaka kule kwako kwa mbuzi kutakuwa na TV.
Ah, niambie mambo.
Poa. Safi kabisa. Uko poa?
Niko poa kama mswaki, yani vile ulivyo fresh, niko hivyo hivyo.
Okay. Sawa, mimi nimekuja jambo moja. Jambo la dharura tunafaa tuongee. Wewe unajua ni mbali tumetoka mimi na wewe. Si ndio? Unakumbuka hata mimi nishakimbizwa mbio mimi. Nikaona kama nimevaa kanzu yangu, kumbe nimevaa dera la mamangu. Wakumbuka?
Nakumbuka.
Siku nyingine nikaja nikashikwa nikapigwa mambao, nikala manganja mimi na babako wewe. Kisa ni wewe. Wakumbuka?
Nakumbuka.
Tena nakumbuka kabisa vizuri tukiwa pamoja sisi tukipendana wakati huo ukija kwetu saa 2 za usiku ukiangalia kwa ndo sizimia.
Nakumbuka zote. Umenisabia 1, 2, 3. Umeniambia maneno haya matatu yote nakumbuka. Na wewe wakumbuka ile siku ile niko ndani kwetu ukarusha vimawe kuniita, ukarusha jiwe tukatoka nyumba nzima mbio, wakumbuka?
Hiyo sisahau.
Ah, na wakumbuka tukicheza kibe kijificha chini?
Nakumbuka zote hizo.
Kumbuka. Na ile siku tukawa na kungoja kule kule kwenye lile boma kule, ukanigusa na kile tukatoka. Ah! Wakumbuka?
Hiyo nakumbuka.
Sasa wewe una wasiwasi wa nini?
Wasiwasi ni wewe kwamba si wewe uenda kuolewa mimi nitabaki na nani?
Kuolewa tu. Sasa wewe una wasiwasi gani? Hali ya kuwa mwenye kunioa simjui kichwa wala miguu.
What?
mi sikatai, nauliza hii mali na hii harusi itafanywa wapi?
Mali usifanye wasiwasi, yule bwana ana mali, ana maduka kila mahali. Mshasikia? Ana maduka kila mahali. Na mtoto wako hata kama nkuvuka barabara, si kuna kitu kinaitwa zebra crossing. Mtoto wako yule bwana atanunulia yake. Mshasikia? Atakuwa anavuka na yake mwenyewe binafsi. Si anatoka King'orani kwenda mpaka Likoni, badala ya kupanda feri, yule bwana atanunulia feri yake bibie. Si raha hiyo?
Na kupambwa atapambiwa wapi?
Kupambwa, usifanye wasiwasi kupambwa.
Na
Hapa viti vitakuwa hapa, watu watakaa kule. Utasikia? Osha mkono baharini. Hey, toba tunayo, tunayo.
harusi tunayo. Tunayo. Basi kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa hayo mlionambia na kunikaribisha.
Haya haya bibi, asante,
Tungoje siku hiyo ya harusi.
Eh.
asante bibi, usiwe na wasiwasi.
Hapa huku nyumbani kula kumwaya. Ushasikia bibi?
Nakusikia.
Watu wazima uelewana, wakajua harusi ikifanyika ya heri basi.
Na mimi pia nashukuru kwa kunikaribisha vizuri.
Haya. Msalimie bibi.
Haya Biruksa, acha mimi nimtoe huyu, maana saa nyingine zakaona barabara iko huku kumbe iko huku.
Haya. Tena nakwambiaje, ukienda kule basi sio msafirisha. Nenda uje naye.
Ah, wala usio wasiwasi.
Tuje tumpe mawaidha hapa. Sawa? Haya.
Siwajua mambo ya makungwi tena.
Ah, bibi basi karibu angalau upate kikombe cha maji.
Ah, shukrani.
Samaki, eh?
Mchoyo, mchoyo saa zote umepita.
Ah, karibu tupate samaki bibie. Ah, toba toba toba. Sasa
Wewe nisubiri hapo hapo sawa?
anakusubiri hapa, usitelewe. Sawa sawa.
Haya.
Usitelewe manake shughuli ni kujipanga.
Shughuli watu na watu sisi.
Watu sisi.
Lakini unajua anayefanya hii mipango yote.
Wajua hilo? Nitajuaje? Na mimi nimeambiwa masuala ya harusi, nitafanyaje? Nitakubali.
Ah. Mimi siwezi kubali niko kwenye tonge mdomoni. Siwezi kubali mimi nipo kwenye nyama niko mdomoni hapa.
Kwa hiyo
Mimi nakuambia lazima nitaharibu kila kitu.
nini?
Mipango yote haitafaulu hapa.
Nini?
Mimi nakwambia mipango yote haitafaulu.
Rejelea tena.
Mimi nakwambia mipango yote haitafaulu. Naenda kuharibu kila kitu huko.
We,
Niache mimi.
geuka huko. Nione untoa hivi viguu vyako vyembamba kama swara. Waenda haribu ndoa. Wataka kuniharibia ndoa yangu. Tena ukome, tena unikome. We. He. Mwangalie vile.
Sasa mimi nitafanyaje?
Ufanyaje?
Mimi nitaacha kuchukua tu hivi hivi nikiona. Eh?
Kwa hiyo.
Mpaka kwenye tonge mdomoni hivi. Mimi siwezi kubali mimi. Nazalia sasa hivi.
Nini? Nini? Walizona nini? Angalia sura ilivyokunja kama mbirimbi. Muone sura kama nyani mtu. Aya. Eka sura kama Paloma. Cheka kama Diego. Amitabh Bachchan. Sasa, siona? Sasa wewe waache. Wewe hata usiwe na wasiwasi, wacha pange yao na sisi tupanga yetu. Sawa?
Sawa.
Najua nakupenda. Hata nikiolewa na yeye, nitakwenda kwake robo, kwako nusu.
Ah? Kwa hivyo utakuwa unakuja kwangu full time. Shuka, shuka, shuka. Ah, mimi nakwambia mapenzi yataniua.
Utauawa na pombe.
Eh? Kwa hivyo utakuja. Basi twende.
Nitakuja.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Karibu mamangu.
Fauzia, mke wangu,
Naam mume wangu.
hii ndio staili mpya ya kuniwekea chai.
Kwa kuna nini?
Hmm?
Kuna nini?
Nakuuliza, hii ndio design ambayo umeamua uniwekee mimi chai sasa hivi, sio?
Gesi imeisha.
Sasa kama gesi imeisha, haya mahamri ndio umekuja weka kwenye meza, wanikorogea mimi maji. Na kama gesi imekwisha, kwa nini hukusema?
Nimesahau.
Umesahau.
Nitajaza kesho kutwa inshallah.
Wewe ndio mwenye pesa mpaka useme itajaza kesho kutwa.
Nilisahau mume wangu.
Ha?
Nilisahau.
Yaani mimi Sefu bin Kijembe waniwekea chai kwenye glasi maji, mahamri waniwekea kwenye meza bila sahani, vyombo vyote nilivyonunua. Eh?
Kula kumaya mume wangu.
Kula kumwaya.
Kula kula.
Ndio maana ile jisufuria pale juu ya friji umeliweka wiki mbili sasa, hii jisufuria limekaa pale juu ya friji. Eh? Utoke kule unibebe mahamri uweke hapa, alafu niambie karibu chai kula kumwaya. Hivi mke wangu una shida gani?
Aha. Toba. Ah.
Bibie, ukimwona mumeo Facebook yua chat na wewe chat. Akirusha dongo WhatsApp status, rusha dongo. Twitter akitweet nakupenda mke wangu, na wewe sema nakupenda mume wangu.
Tena
Hakuna kuzuiana.
kusema ngali kwako bibi, ushasikia? Wewe sasa unakwenda kwa bwana, ushasikia? Na bwana upenda mapishi, ushasikia? Bwana upenda mapishi, mke mapishi.
Kabisa.
Unaelewana? Kuna vitu ukipika utaachwa. Ushasikia? Jambo la kwanza, ukiolewa, koma kupikia bwana kideri. Usipike kideri utaachwa.
Mwanzo kidheri chenyewe mume akizoea, si mwisho mahindi atamea huko.
Haya, ya pili bibi, kupika chai bila kutia tangawizi ama iliki. Ushasikia? Utaachwa. Chai ni kutia viungo.
Jikoni viungo bibi.
Ushasikia? Tena ukawe ukijua kwamba mwanamke nikuvumilia, na huko unakokwenda huyo bwana tunayekupeleka huko, bwana ni mtu wa kupenda matembezi, apenda matembezi.
Kweli.
Ushasikia? Na mke ni matembezi kweli.
Kunang'anika. Sio utembee kama nguzo ya stima hapa. Mwanamke atembea kama bashoti. Hebu simama kwanza niangalie. Simama. Ukiitwa na mumeo, mke wangu Hadija ndoo. Ukiitwa mume wangu itikia. Uitike kweli kweli, si kama namba, hapana.
Naam.
Hebu sauti sikie.
Be, tena na sauti ndogo.
Be mume wangu.
Ya.
Haswa na mato juu.
Ushasikia? Huku arembua, warembua. Mnaona? Unaitika vizuri. Uonekane. Haya. Na mume unakwenda kule, mume ni matembezi, hata kama matembezi. Ushasikia? Matembezi.
Si uko kwako, feel free.
Eh? Sasa kama niko kwangu hivi uko sawa kweli wewe mke wangu?
Feel free. Niko sawa mimi.
Kama sasa uko sawa, nisikize kwa makini. Mimi nitakuolea mke wa pili.
Eh?
Nimekwambia wewe nitakuolea mke wa pili.
Ati?
Siwezi vumilia uzembe namna hii. Eh?
Unasema nini?
Mimi Sefu bin Kijembe uniletee mahamri uniwekee kwenye meza, unikorogee maji alafu niambie karibu chai, karibu chai. Hii ni chai. Eh?
Wewe, mimi Fozia.
Wewe hapo, wewe Fauzia.
Mke wa pili.
Wa pili kwani kuna sasa afadhali tena wa pili nimepunguza.
Wa pili, mimi na wenzangu.
Sheria ni wanne, mimi nimepunguza na wa mke wa pili. Sijui umenipata vizuri.
Eh?
Eh.
Unasema nini?
Nimekwambia naongeza mke wa pili.
Unasema nini Sefu?
Hebu tulia, hebu tulia.
Eh? Umesahau mamangu ulimwambia nini?
Nimesahau nini?
Eh?
Nimesahau nini?
Ulipotoa Garissa ukasahau unanitesa, si ndio? Eh? Ulimwambia nini wazazi wangu? Eh? Utanitesa. Eh? Sahi.
Huu ni wazimu. Eh? Yaani mimi
Umenua wewe. Umenua kabisa, umenitesa. Wewe umesahau. Umesahau umeambia nini mamangu wewe? Eh?
nimemwambia nini mamako mimi?
Mimi nitaenda kujiua sasa hivi na wewe nikuue. Nitahakikisha nikuue kabisa Sefu.
Jiue mwenyewe usiniue mimi.
Nitakuua.
Niwache nikaoe mke.
Sefu, nitakuua Sefu, nitakuua.
Mwanamke acha kisirani wewe mwanamke.
Nitakuua Sefu.
Wewe kwenda zako bwana, acha kisirani.
Eh? Na nitaenda kusema kijiji kizima. Utaniona mimi.
Wasemaje? Hebu siwezi kuvumilia uzembe unaniwekea chai.
Utaona leo.
Ah, nenda zako.
Nitakuua Sefu.
Kwa nini bwana?
Nitakumaliza.
Ah, nenda.
Ngoja, mbavu nazi.
Wazimu wewe. Ah, nenda.
Mwangalie tumbo yake kama nyoka.
Wazileta mambo ya kizembezembe. Sefu bin Kijembe, mimi Sefu bin Kijembe. Utoe mahamri uniwekee kwenye meza, unikorogee maji. Useme karibu chai. Mavyombo yote yaliyonunua hapa ndani ya nyumba. Wazimu kabisa wewe. Shughuli. Wanawake wengine balaa tu.
Hebu tembea mpaka hapa nikuangalie. Pumbavu, regea pale. Tembea kama mtu alipo mahali. Regea hapo.
Vibrate mtoto wa kike.
Tingishika, ng'ang'anika mwanamke, ng'ang'anika. Unaona, unaona?
Haswa hapa.
Ah, santa. Ah, regea.
Hapa kweli Sefu ashapata.
Sefu atapata. Ataongeza bei. Alikwambia ukae nani? Waona sasa ndo kuachwa huko.
Heshima kitu muhimu mtoto wa kike.
Wajua kuna nasi? Wajua? Ushai kuna nasi? Hebu ngoneshe kwanza. Nakuja kama kweli wewe ni mwanamke. Mbuzi hiyo. Kaa tena. Haya, kuna nasi tuangalie.
Sasa unyosha mgongo kaa stima. Kama
Utaolewaje wewe, utaolewaje, utaolewaje kama utakuwa wa kuna nasi kama mtu ambaye amebeba jinga.
bend over.
Tingishika, tingishika. Ah, santa.
Huyu.
Asimama dede, asimama dede. Harusi
Harusi tunayo.
tunayo hatuna.
Tunayo nakwambia.
Bibi, sisi ndo makungwi wa mtaa. Ukisikia tumesema olewa, waolewa. Sawa?
Na ukisema tukisema waachika.
Haya. Akae pale. Santa, hata navyoinuka pia bibi yangu. Haya. La mwisho. La mwisho bibi. Haya.
Nakwambia yani hata usitie wasiwasi.
Kuna aina mbili za kulala. Ushasikia? Hizi aina mbili. Aina ya kwanza ni ya kulala kwa lift.
Ya kuomba lift ni ipi?
Nitakuonyesha. Aina ya pili ni ya mke nyumbani. Hebu lala nione. Unavyolala nyumbani unalalaje? Mke shughuli. Ushasikia bibi? Tena ukome kungorota. Hata usiku utaatwa bibi, utaatwa. Ukingorota bana pua.
Ehe, kama Saida yule aliachika kwa sababu ya nini? Yeye na mwanawe alikuwa kingoroto, utafikiri chura mkubwa na mdogo. Mume akaambia,
Bas, ushasikia bibi? Kwa hivyo mambo yatakuwa namna hiyo. Sawa sawa. Haya, kaa pale. Kaa hapo. Shikilia bwanako, mshikilie vizuri kama namba, mshikilie. Ona kondakta kishika pesa za chini, hata kaanguka na gari ziko mkononi. Mshikilie bwanako hivyo hivyo.
waambiwa ushikwapo shikamana. Tena
Mshikilie kama kondakta.
Tona kondakta ameshikilia pesa hapa. Hata kama kana gari hazibanduki ziko hapa. Shikilia vile vile. Ng'ang'ana, pambana, mpende. Sawa sawa.
Tena ukae ukijua kule kuna mke mwenza, kwa hivyo kazana, sawa?
Kazana bibia. Sawa sawa, mshukuru Mungu kwa haya. Sawa sawa. Ukae kwa amani. Nikwambia kuna aina ngapi za kulala?
Uliniambia kuna mbili, hiyo moja ndo sijui.
Sasa nikwambia hiyo aina moja ya kuomba lift. Mwanamke hulala hivi.
Birukia wewe kuisha mambo yako.
Duniani hayuko, mbinguni hayuko. Yuko hivi.
Oh, ile kambe hiyo akimbia.
Ya dandia matatu hapa. Mama, nakwambia ukweli. Haya bibi, sawa sawa. Sasa kibibi nenda naye.
Sawa. Sasa si kuna ile kumpeleka introduction?
Tutampeleka, we toka naye hapa, bibie utaenda kupambwa, sawa? Ukapambwe umalize na nini, alafu huyu sasa tukitoka naye hapa mimi nitaingia ndani nikajitayarisha. Alafu nitakuja kukutana mbele kwa mbele. Sawa?
Nakujua wewe mpaka ukavaa ile baika.
Ah, lazima, lazima.
Ah, twende, shika mkoba wako.
Ah, santa mtoto, santa.
Haya baadaye.
Hadija, ngoja ngoja ngoja. Hadija, baki nyuma kidogo. Kibibi tangulia. Ya kuangalia kungwi huyu.
Birukia naye.
Kungwi kweli. Ngoja mama. Nikwambia hata tembea.
Harakisha basi.
Ah. Asante. Ha. Ha. Bwana harusi hapa ataongeza pesa. Mahari itaongezwa hapa.
Eh? Nyarukia. Eh? Nyarukia jamani.
Wewe mzee, afadhali leo nimekuona na leo lazima nikupake wewe. Ha? Kwa nini wewe uje kwa ligi zangu wewe? Ha? Wewe ligi zako ni zilizopendwa ligi na mimi zangu ni Premier League. Hufai kusicheza kabisa. Ah, vipi wewe?
Mbona sikuelewi Mbotela, umeniona tu barabarani. Oh, unajua unaponana na mtu mzima kama mimi kwanza unanisalimia. Ushanipata mimi si rika lako. Unanisalimia kwanza alafu unasema shida yako. Ama umekorogwa huku ulikotoka.
Rika langu kitu gani wewe? Kama si rika langu mbona waniingilia ligi zangu mimi? Ha?
Unajua sijakuelewa mpaka hapo, sijakuelewa.
Hujanielewa kivipi? Kwani kwa fikiri sijapata habari mimi?
Kuhusu nini?
Ha? Sinasikia hata kuongeza bibi ya pili wewe.
Sasa kama nataka kuongeza bibi wa pili, wewe kinachokuuma ni kitu gani Mbotela?
Hata kinachukuma kitu gani wakati unataka mzigo wangu mimi afu naambia kinachukuma kitu gani? Wachaka, hebu usishike mimi.
Sasa ungejieleza tu.
Ah, kuna cha kujieleza.
Kwa hiyo yule mke nataka kuongeza mimi ni mpenzi wako wewe.
Kisanga cha leo nashindwa nikipe jamani, nyanyarukia.
Ah, ngoja ngoja, utulie.
Nyanya Rukia, leo nimekuona leo.
Nini?
Leo nimekuona.
Unani pa Fauzia kunani?
Sasa mbona mpiga nyanya?
Saifu nataka kuwa mke wawili.
Ah.
Mimi na yeye hatuwezi kushare mwanaume, hawezi.
Atakaje?
Hawezi.
Ngoja kwanza, ngoja ngoja.
Ngoja nini? Mimi leo maruhani yangu imetoka Garissa, Wajir, Mandera, leo ni Ethiopia. Sitaki kujua Sefu anaoa bibi wa pili.
Tulia mama, tulia.
Sio makosa yako, mwangalie pia viatu hana.
Fauzia, mbona una viatu? Umvimeza.
Sitaki kujua viatu mimi. Sefu anaoa bibi wa pili.
Sasa
Sasa
Hakuna.
tulia, tulia mama.
Nitule nini?
Wazungu walisema zamani, use your mouth. Tumia akili bibi.
Juzi ya man's risk mahalaha. Nini hiyo?
Hapana.
Wewe tafadhali shikamoo Kiingereza maana hamkijui. Tuzungumze Kiswahili hapa.
Ala, namna gani bwana? Una faida moja kama hujui bibi. Nitakwambia leo ujue. Sawa? Wenzako watamani waolewe.
Kweli?
Wenzako watamani waolewe hata na bairo. No.
Wamaanisha nini? Shukuru nini?
Kubali mama, kubali. Maanake wewe ndio utakuwa miliki nyumba kwanza. Ushasikia? Utakuwa miliki nyumba pale nyumbani. Sefu akija pale akupatia pesa, wewe ndio asipeana.
Ehe.
Shukuru bibi.
Nikuulize wewe, kwa mfano upike kuku wako mzuri, anaiva vizuri. Raha yake ni kumla ndani peke yako ama kula na wenzio?
Nakula na wenzangu.
Sasa mbona mume wako hutaki kushare na wenzako?
Usina mimi mpenzi wangu, wewe watakuongeza mke wa nini mwanzo wewe? Wakati yule ambao uko naye kule hana hata katoto, kadoli kenyewe nyumbani hamna. Wataka bibi ya pili wa nini?
Ni vijana mna shida. Wacha nikwambie jambo moja Mbotela, ufahamu. Wahenga walisema ng'ombe mzee hazeeki maini, akichinjwa maini akiwekwa bucha, maini ni yale yale. Hayawezi kuwa na tofauti kama haya ni ya mzee wala haya ni ya kijana. Umenipata vizuri?
Kwa hivyo wewe ni ng'ombe.
Mimi si ng'ombe, lakini nakwambiaje, senti yangu ndio inafanya mimi naongeza huyu bibi wapi? Bibi wapi? Alafu acha nikwambie jambo moja. Wewe endelea kunyonya mboko, alafu sisi wazee tutakusaidia.
Wewe sikiza mzee, sikiza mzee. Mimi najua naweza kubeba. Wewe mzee, unachezea mimi.
Mahaba si ngumi, mahaba ni tactics. Ushanipata? Tactics ndio mahaba.
Tactics gani wewe mzee, wewe vipi wewe?
Mbona nafanya nini? Mimi ningekupata na kuvuruga wewe. Waniweza wapi wewe? Mimi nakwambia leo tumeona mara kwanza kitu kina mara pili na kuharibu haribu mimi wewe. Huyu mzee vipi huyu? Ai.
Hey, hapa unanichanganya nyanya.
Fauzia.
Ndio uelewe sasa.
Fauzia, sikiza yangu. Sikiza kwa makini bibi.
Wewe ni rafiki yangu
Watu huolewa wakateza ngoma, wakaburudika, wakashangilia. Bibi wa pili kwako ni amana. Maanake atakuwa na vyombo wewe, wewe ukafua. La kwanza.
Alafu pia mume wako si mtu wa kusafiri safiri.
sana.
Sasa utakaa nani akiondoka?
Ah, kweli.
La pili, yakana pesa. Wapewa wewe pesa. Yeye ni kumwambia tu pika chapati, pika nini, tapikiwa.
Wewe ndo accountant.
Oh.
Kama hata nkupikiwa pilau ya sunflower bibi, wala kwa raha zako.
Yaani wewe ndo mother house.
Rastare. Yaani wewe ndo kila kitu.
Eh.
Kubali bibi aishe, tuko nyuma yako bibi, kujimwaya mwaya.
Sawa sawa. Haya basi acha niende.
Unasikia? Ah, namna gani bwana?
Kibibi. Haya sawa sawa. Sasa ndo nakuona.
Hey.
Sahi macho yangu hivi.
Haya.
Mimi na furaha Nyanya Rukia. Mimi naenda zangu.
Haya.
Arudi.
Somali kuna tabu.
Kama wazimu sio wazimu nini?
Somalia kuna tabu.
Hebu tuendeze.
Si makosa yake haya. Ni sauti ya maguruneti ilijaa kichwani. Twende. Hawa sana siku hizi wana tabu hawa. Zamani nilipokuwa na kana Cristiano Ronaldo, nilikuwa nikishika bola pesa hivi. Nasikia kwa kitu ndani.
My husband. Hey, hey, my lover. Sweetheart. My lollipop. I love you so much. Nakupenda sana mume wangu. Mbona uongea ta? Baby, acha nikwambie. Unaona, nimeenda nikafikiria, nikasema Fauzia wewe ni mjinga, ngoja niende kwa mume wangu nilete huyo bibi wa pili, sawa? Niko tayari sahi. Mlete huyo bibi wa pili tuishi nao wote. Akifua, mimi nikifua nguo, yeye anaenda kuanika. Nikipika chakula anakupakulia. Mimi niko tayari, mlete.
Akinishika kichwa yeye anishika miguu.
Sasa hey, tena mimi nakukanda kanda hivi mguu alafu ubembee hivi na yeye akushike kichwa. Sasa mimi nikasema wacha tu nikubali kwa roho safi mume wangu, sitaki nikuudhi. Mlete huyo bibi.
Mimi nimekaa hapa pia nikafikiria. Nikaona ile mipango ya kuongeza mke wa pili nimeahirisha.
Usiharishe mume wangu, usiharishe tafadhali, leta huyo bibi.
Si kwamba eti nimeharisha, nimeahirisha ina maana mimi sitaongeza mke wa pili.
Hapana, hapana.
Umeelewa? Maana nimejihisi mimi kama mjinga nikiongeza mke wa pili na nikikutazama mke wangu na bado nakupenda, hapo itakuwa nimefanya makosa.
Mimi naomba ulete huyo bibi. Mimi nataka tuishi wote kwa furaha. Ndio sitaki hiyo nasema.
Unajua ubaya wako ndio mimi naona naongea na mtu ambaye nimekwambia ile mipango ya kuongeza mke wa pili imekwisha.
Usiharishe tafadhali, leta. Wewe vipi wewe? Imekusha nini? Mimi nataka huyo bibi ulete wewe, ulete huyo bibi.
Achana na mimi. Si nimekwambia mipango ya kuoa mke wa pili nimeahirisha.
Nakwambia leta, usiharishe. Mimi namtaka. Mwangalie. Nataka ulete huyo bibi, lazima akuje hapa kwangu.
Nasema eti nyumba si safi, chakula si tamu na bwana ni bure. Wewe utosheleki na hueleweki, sijui mimi nikufanyeje. Mimi najaribu wewe kukupenda, lakini kupendeka tabu. Nimechoka jamani, nataka amani jamani, nyanya.
Ah, baby.
Baby.
Ah. Mwah, mwah.
Niambie.
Poa kabisa. Sasa baby, yaani umekubali kabisa kufichwa kwa kibibi.
Sasa mimi ningefanyaje?
Baby. Sikia, umezipata habari?
Habari gani tena? Na wewe ndio waje nitazipataje?
Ah, hujapata habari ilivyomchafua Sefu mimi. Nakwambia nimemvuruga. Namuuliza kwa nini wewe umechukua mwana wangu? Ati sijui oh sijui nini na nini. Nakwambia nikampiga za chingchong hapa.
Hivi.
Nikampiga fyu, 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 fyu. Alafu nikampiga moja tu ngumi moja. Nasikia?
Ungeuka yule Mchina yule.
Nampiga ngumi moja tu ya macho mzee.
Eh?
Nikasikia tayari yosema, "Oh Mbotela, umenirushia tear gas." Nikamwambia hiyo si tear gas. Hiyo ni ngumi ya mjeshi.
Eh, mume mwanaume.
Nakwambia nikampiga, akaja tu nikampiga.
We. Nini sasa?
Mbotela.
Mwafanya nini hapa? Ah, wewe pita ndani ujue ni mke wa mtu. Pita ndani. Ala, hebu. Na wewe sikiza eh. Tulimpata kwa tabu, shika za kwa adabu. Usitafute sababu za kutuletea aibu hapa.
Ah, wewe nao usiniletee kuna la ajabu hapa.
Mbotela.
Ndakusulubu.
Mbotela. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje Mbotela? Unajua mtoto akiambiwa kitu na wazazi husikia. Sawa?
Sawa.
Mtu akiambiwa kitu husikia. Mtumwa.
Nilikwambiaje wewe?
Mama.
Mbona nikipanga dili zangu mbona unaribia?
Mama mimi nishajua sasa ndo.
Unafikiri huyu msichana tulimtafuta vipi? Wewe unafikiri nangoja pesa ngapi hapa?
Niache basi mama. Nishajua wewe ndo mchawi wangu.
Pumbavu. Toka.
Nishajua sasa wewe ndo mchawi wangu.
Kwenda. Mchawi wako nani? Kwenda. Sura mbovu kama mafuta ya kuungua. Mjinga. Kivipi?
Yeah.
Huyu mpumbavu namna gani huyu?
Yaani huyu mwanao sijui ulimwokota wapi wewe.
Sasa wewe ungefanya hivi. Zungumza na huyo binti. Tena umwambie akome kuanzia leo kufuata watu kama hao wajinga. Sikia, asituharibie dili bure hapa.
Hai, hai.
Fungie ndani, mtayarishe. Ukishamtayarisha upite naye pale.
Sawa, hakuna shida.
Ushikane hapo, tunaye kwa sefu.
Sawa.
Nasikia bibi?
Haina shida.
Haya haya.
Ah.
Sinaweza kupita na hapa.
Ah, sasa ndio wapi Birukia utaanguka eh?
Nataka kupita na hapa.
Birukia utaanguka bure.
Kweli? Naweza kupita na hapa ngavuntika mchipa wa sambusa hapa. Hata mpita na huko.
Haya bana.
Haya haya bibi. Ah, mbote. Mtoto asikie ambiliki. Kwani nani yeye ati?